Assalamu alaikum mpenzi msikilizaji wa chaneli ya Ulimbo wa Simulizi, kwa mara nyingine tena Mungu ametia nguvu na wasaa mpya kwa sisi sote ambao tunaufuatilia Ulimbo wa Simulizi kuweza kuungana nami tukiwa tunaendelea kusikiliza simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Kufa Tu Hakuna Namna. Hii ikiwa ni msimu wa pili au kwa lugha ya kigeni wanasema ni season 2. Imeandikwa na Zuberi Musa Maruma. Unaweza kumpata kwa namba za simu 075942 76 na mwisho ni 53. Ikiwa imesimuliwa na Kani Bana Ahmad ambaye ndo mimi hapa unanisikiliza. Hii ni sehemu ya tatu ya msimu wa pili. Tuliishia pale ambapo Koplo Zena aka ZK alikuwa akifanya upelelezi wake kwa kuhoji maswali kimzaha mzaha tu kiasi cha kumwacha Inspekta Nurdini, Inspekta machachari kabisa huyu, akiwa amebaki mdomo wazi pasina kuamini kwa baadhi ya chembe chembe za ushahidi ambazo alikuwa akizipata Koplo Zena. Koplo Zena anaingia katika idara ya jeshi la polisi huku pembeni akiwa na kazi nyingine. Hili tunalifahamu, akiwa kama mwandishi avae maski nyeusi kuficha uso wake, akifichua maovu ya waziri mkuu. Agizo linatoka usalama wa taifa ZK auawe. Je, nini kitaendelea? Sasa tusonge katika sehemu hii ya tatu baada ya kusikiliza sehemu ya pili. Na Salome alibaki kaganda kichwani akijiuliza amjibu vipi afande yule alionekana ni mzoefu idara ya polisi, hasa katika kitengo kile upelelezi. Kama nilivyokuambia, hata Inspekta Nurdini alishangazwa na uulizaji maswali wa kaplo yule. Ni kama alikuwa mzoefu, kumbe hata hakuwa na muda mrefu jeshini. Alinambia nisijali nitapona, Salome alijibu kwa unyonge. Akapiga hatua mpaka alipo Katarina, akamtwanga swali lile lile. Ulimnong'oneza nini huyu mwenzako? Kwa kuwa Katarina alisikia jibu alilojibu Salome, naye akajibu vile vile. Exactly. But kuna kitu mnanificha. Nitakijua tu, na najua kwa namna moja au nyingine Katarina anahusika kumshambulia huyu. Na hata huyu anajua, ila si umempa onyo? Na kuhakikishia nitautafuta ushahidi na nitakufunga wewe. Kwa kujiamini, Koplo Zena akaongea kwa ujasiri tena kwa chuki ya hali ya juu. Kwa hiyo unataka kunitisha sio? Katarina naye akajibu kibabe. Tatizo lake Katarina alikuwa na jazba sana. Alikuwa na jazba na hasira za karibu, na vile alipitia jeshi alitokea kudharau haki sana, pasina kujua hata yule kaki ni geresha tu. Mazoezi yake ni ya gwanda za mabaka, tena mazoezini akiwa mbabe kwelikweli. Hapana, si kwamba nakutisha, hapana. Nakwambia real, ni ushahidi tu na utafuta. Nikiupata ushahidi na kutia mbaroni. Achana naye afande, siye twende zetu. Nurdini akaingilia kati. Hapana afande, kwa nini tusimtie pingu huyu akawa mshtakiwa namba moja? Mimi nishamtilia shaka. Unitie pingu kisa wanishukia? Hujanijua vizuri binti. Tafuta ushahidi nikamate, acha maswala ya kise. Hapa kidogo atukane hapa. Kabla hajamaliza kauli akanyamaza ghafla baada ya kumwona koplo yule akipeleka mkono wake kiunoni.
Katarina alijua binti yule alitaka kuchomoa nini. Hakutaka kuendelea kuzubaa pale kitandani. Akajiinua wakati Zena anaunyoosha mkono wake, akakumbana na teke la mkononi. Siraha ikaruka pale pale, akaukunja mkono wake na kumtandika ngumi ya usoni ilomfanya akapepesuka na kudondokea kitandani, kitanda cha mgonjwa. Nurdin pale pale akachomoa bastola yake na kumwelekezea Katarina. Hapo ndipo Katarina alipotulia. Zena akaenda iokota bastola yake akamnyoshia Katarina. Inspekta Nurdin akamfunga pingu huku bado Zena akimwelekezea bastola, wakatoka naye wakiongozana na Zidu pia. Salome huku nyuma alikuwa akitetemeka. Siku ile ile akaomba ruhusa, alipopatiwa akarejea kwao akiwa na malengo ya kumchukua mdogo wake warudi zao kijijini wakalime, maana mjini kumeshanuka. Wakati wakiwa katika gari ya polisi, Nurdin na Zena kila mtu alizama katika mawazo mazito. Zena alikuwa akiwaza wepesi wa Katarina, jinsi alivyomtandika teke la mkono sambamba na ngumi ya usoni. Yaani kwa mapigo yale mwili mawili alitambua mtu yule si level zake, si mtu wa kawaida yule. Ni nani sasa? Isije ikawa ni mwana JWTZ wakaitafuta vita. Unajua mpaka muda ule hawakutambua Zidu na Katarina kama ndo wale makomando wa Kinte ambayo kwa sasa nchi ile iliitwa Ganya Kinte baada ya Ganyama kuungana na Kinte kama ilivyokuwa awali kabla hawajatengana. Kwa sasa hivi walibadilika sana, walinenepa sana. Kwa upande wa Inspekta Nurdin, yeye alikuwa akiwaza wepesi wa Katarina na pia alishangazwa na ulizwaji maswali wa Koplo Zena ulimtia shaka, hasa kwa kuwa ndo kwanza alikuwa na muda mfupi toka aingie idara ya jeshi la polisi. Na upande wa Zidu alikuwa akishangazwa pia na Koplo yule, hasa kwa umahiri wake wa kuhoji. Alijikuta akimpenda na kuanza kumfuatilia pindi tu vuguvugu ile litakapoisha, na hata ikiwezekana nimuingize katika idara yangu. Zidu akajikuta akiwaza, huku upande wa Katarina yeye alimuwaza Salome tu. Furaha yake tu ni kumuua, achilia mbali akifungwa, ila moyo wake uwe katika huru. Katarina alikuwa akichukia, amechukia, na akiamua kitu hawezi kukibatilisha kamwe. Alikuwa kashapanga Salome kumuua, ilikuwa lazima amuue. Si alishamkanya akajifanya mjanja, sasa ilikuwa lazima naye amuonyeshe ujanja wake. Basi wakafika makao makuu ya idara ya polisi, wakashuka wakimshusha na Katarina wakamsweka kwanza rumande. Wakaelekea na Zidu ofisini. Inspekta Nurdin bado alimpa kibali Zena cha kumhoji Katarina. Mke wako anajua juu ya mahusiano yako na huyo mfanyakazi wako? Sijui kama anajua, ila kwa akili yangu nadhani hajui. Wala hajawahi kukutilia shaka yoyote? Hapana, hajawahi afande. Okay. Nyumbani kwako unaishi na nani mwingine tofauti na mkeo? Naishi na mfanyakazi. Mkuu, una lolote la kumuuliza bro hapa? Nurdin akatingisha kichwa kukataa. Yaani Nurdin alikuwa bado akishangazwa na umahiri wa Koplo Zena katika uulizaji maswali. Yaani anauliza maswali kana kwamba ana miaka 20 katika kazi, kumbe ndio kwanza hajamaliza hata miaka 2 au mwaka mmoja. Basi Koplo Zena akasema okay, unaweza ukaenda.
Wakati alipotoka Zena hakutaka kubaki nyuma. Alijua kwa vyovyote lazima Zidu angeelekea kwake, hivyo kumruhusu alipanga amfuatilie. Akamhoji mawili matatu huyo mfanyakazi. Hakutaka kuomba idhini kwa Zidu, kwani angeweza kumtumia meseji akamwambia tunakuja na askari, hivyo usieleze chochote. Hivyo yeye alichotaka ni kuwashtukiza tu. Afande, nami naomba ruksa nitoke, kuna shughuli naenda kuishughulikia mara moja. Vipi na huyo mtu wako huko ndani? Nurdini aliuliza akimaanisha Katarina. Ah, afande, huyo mwachi nitakuja kudili naye mwenyewe, mbona ataeleza kila kitu? Zena aliongea huku akitoka na kumwacha Nurdini katika tabasamu mwanana akifurahi kushirikiana na mwanadada yule. Wow! Ah, mpaka nimecheka jamani. Koplo Zena anavalia njuga suala la Salome kupigwa risasi. Anakusanya ushahidi wa kutosha akipaniwa kulipandisha kalabrasha au jarida la kesi ile juu mahakamani. Je, nini kitaendelea? Katarina atafunga? Twende pamoja kuburudika zaidi. Baada ya Zena kuondoka, Salome akamhoji mdogo wake alichoulizwa na yule afande. Mdogo wake akamficha, akamweleza kila kitu. Unasema alikuonyesha picha ya shemeji yako na ukamwambia ulilala siku 3 hapa? Ndiyo dada. Mungu wangu. Paul, mdogo wangu, nimekwisha mimi. Kwa nini tena dada? Ikabidi sasa Salome amwadisie kila kitu mdogo wake. Na lazima turudi zetu kijijini kujiokoa mdogo wangu. Na mwisho akahitimisha kwa kumtaka mdogo wake warudi kijijini. Dada, mimi sioni sababu ya kurudi kijijini kukimbia mji, na kurudi kijijini ni sawa na kwenda kuanza maisha mapya na miradi yote ulonayo. Tayari yule yupo mikononi mwa polisi. Iachie polisi ifanye kazi yake dada. Tatizo ataniua sasa. Atakuwaje na yupo mikononi mwa serikalini? Kikubwa pambana ukatoe ushahidi kwamba ndo alokushambulia. Afungwe, usiwe muoga dada, acha uoga. Hapana Paul, wacha nikapumzike kidogo kijijini. Huu msala upite, simamia maduka yangu vizuri. Mtu yoyote akija kuniulizia, mwambie hujui nilipoenda. Sawa mdogo wangu? Sawa dada. Salome akaandaa nguo zake chache kwenye begi. Siku iliyofuatia hakutaka kupoteza muda. Alikuwa ndani ya gari kuelekea kijijini kwa minajili ya kumkwepa Katarina. Naam. Alikuwa ni mwanamke mmoja, mikono yake ilifungwa juu akawa akining'inia. Pembeni yake alisimama mwanaume. Ni yule mwenye roho mbaya, mwili wake wote uliloa jasho. Alikuwa kifua wazi na suruali yake ya kijeshi. Mkononi alijizungushia mkanda aloutumia kumwadhibia yule binti kusudi aeleze kile alichokuwa akimuuliza. Binti huyo aliyefungwa kamba alikuwa na kiburi, aliona ni afadhali kufa kuliko kuzungumza. Alishapitia dhoruba za mateso mengi, ikiwa kubakwa na mtu yule, kuchanwa chanwa na viwembe huku akimwagia spiriti katika vidonda vyake, kukalishwa katika kiti na kupigwa shoti, lakini katu binti hakufungua mdomo wake kuzungumza mahali ilipo Memory, wala hakusema. ZK ni nani? Kitendo hiko kikazidi kulikasirisha jitu lile lenye roho mbaya, asiye hata na chembe ya huruma, alitambulika kwa jina la The Red Devil, kuzidi kumwadhibu kwa kumchapa kwa mkanda alokuwepo katika mkono wake.
Kulikuwa na uwezekano mkubwa wa Sara kupoteza maisha. Red Devil wala hilo yeye hakujali, akazidi mwadhibu kama amwadhibiaye gaidi au muasi wa nchi yake. Aliacha kufanya kitendo kile pale tu binti alipopoteza fahamu. Alimfungua mwili wake kuuacha hapo sakafuni. Red Devil akatoka akiwa kakasirika sana. Ulikuwa ni usiku wa manane. Mlango ule ukafunguliwa, akaingia mtu mmoja aliojifunga kininja kuificha sura yake. Alienda mpaka eneo alilolala binti yule aliokuwa na hali mbaya. Nakupa dakika 2. Chukua simu hii, wasiliana na mtu yoyote, mtumie meseji aje akusaidie, maisha yako yapo hatarini ikiwa hapatatokea msaada haraka. Sara akamtazama sana mtu yule pasina kumjua ni nani na lipi lengo lake hasa. Huku mikono yake ikimtetemeka, akachukua ile simu na kumtumia mtu meseji. Nenda chumbani kwangu, ndani ya kiatu changu, ndani ya soksi zangu, chini ya mvungu kuna memory card yenye ushahidi wa waziri. Akatuma ile meseji pale pale na kuifuta. Akamkabidhi yule mtu simu yake. Mtu yule akatoka, ila meseji ile katu haikupokelewa na Sara hakujua kama haikupokelewa. Aliituma kwa ZK. Namba iliyotumiwa WhatsApp katika kundi la waandishi, namba ile ZK aliitumia mara moja moja pale alipohitaji kuwasiliana na watu wake. Ikiwa rais atamtumia meseji Red Devil katika laini yake ya kawaida, basi ndo angeweka laini ile kuwasiliana naye na kuitoa. Au pengine alitaka kutoa ripoti katika vyombo vya habari, basi angetumia laini ile. Wakati hayo yakiendelea, Zena mwenyewe alikuwa mahakamani kupeleka ushahidi wa Katarina na siku ya kesi ikapangwa. Siku zikasonga, hatimaye Katarina kwa mara ya kwanza akapandishwa kizimbani. Mahakamani watu walijaa, akasomewa shtaka. Mahakama ile haikuwa na uwezo wa kusikiliza kesi ile, hivyo hakupaswa kujibu chochote. Kesi yake ikapandishwa katika mahakama ya ngazi za juu. Siku zote Katarina alizokuwa rumande, Zidu hakuwahi mtembelea. Moyo ulimuuma sana, na hata siku ya kwanza kusikiliza kesi pia Zidu mume wake hakutokea. Zidu yeye baada ya kugundua kuwa Salome kakimbia kusikojulikana, ndo kwanza akazidi kumchukia mke wake kwa mawazo kwamba kama si yeye yule mwanamke angempenda ampendaye asingemkimbia. Alijaribu kumpeleleza sana Paul mdogo wake Salome bila mafanikio. Akajilazimisha tu kumsahau. Nyumbani walibaki wawili, yeye na mfanyakazi wake Susan. Kula walikula pamoja. Susan akawa akimfulia, ukaribu ule ukazidi jenga hisia baina yao. Siku ya siku Zidu si akamtongoza binti yule. Lakini baba, mimi namuogopa mama. Ah, sikiliza, kwani utamwambia? Kwanza yule atafungwa kwa kesi ile, hawezi achwa huru. Mimi nitakuongezea mshahara na akifungwa tu sitwasherehekea na kuoa. Mimi nataka mtoto Suzi, chochote utakacho mimi nitakupa. Zidu aliongea huku mikono yake ikichezea mapaja ya binti yule. Tayari Susan hisia zilishaanza kumpanda. Akampokea Zidu, wakajikuta kwa mara ya kwanza wakiingia penzini. Kwa mara nyingine tena Zidu akajikuta akimsaliti mke wake alikuwa katika wakati mgumu rumande. Oh my God, inahuzunisha sana, maskini ya Mungu. Wote walikuwa wakitamani afungwe kusudi tu wawe huru na penzi lao. Maskini ya Mungu Katarina. Siku ya kusikilizwa kesi kwa mara nyingine ikawadia.
Mshtakiwa akiwa na pingu zake akapandishwa kizimbani. Uso ulikuwa umemvimba kwa kulia. Aliangaza macho yake kwa watu wote waliokuwa wamemtembelea. Kwa mara ya kwanza akatabasamu baada ya kuona watu wawili. Alikuwa ni Mary na mume wake Isaac, ambaye kwa mara ya mwisho alikuwa na hali mbaya, alikuwa amepigwa risasi. Kuja katika kesi yake, jambo hilo lilimfurahisha sana. Mwendesha mashtaka akamsomea shtaka kwamba mnamo tarehe fulani ulimshambulia Salome kwa wivu wa kimapenzi. Unakubali, unakataa? Katarina akakana kama kawaida yake. Akapandishwa shahidi ambaye hakuwa mwingine ila ni Koplo Zena. Zena alieleza kila kitu toka mara ya kwanza Zidu kumleta kituoni Salome akamkatia PF3 akidai ni mpenzi wake. Akaanza kufuatilia kesi ile hospitalini alipokutana naye, ushahidi wa sauti wa yule bibi na hata yule mtoto, ushahidi wa mfanyakazi Susan na hata Paul. Akahitimisha kwa kuomba mshtakiwa apewe adhabu kali. Kuna chochote upande wa wakili wa mshtakiwa? Kijana Bryson aliokuwa wakili kutoka serikalini alokaa upande wa Katarina akamtwanga swali Afande Zena. Afande? Naam, Zena akaitikia. Tofauti na hizo audio kama ushahidi, je, yupo shahidi yoyote kati ya hao wenye hizo sauti ambao anaweza kuthibitisha hayo uyasemayo? Hima mume wake huyo Zidu, huyo bibi au huyo mtoto, au hata huyo aloshambuliwa Salome, au huyo mfanyakazi wao, yupo yeyote kwa kuthibitisha hilo? Kwa swali lile Katarina akatabasamu. Zena akajibu, sikuona haja ya kufanya hivyo hali ya kuwa sauti zao ninazo. Sauti? Sauti ni kitu gani afande? Mfano mimi naweza chukua simu yangu nikarekodi. Wewe umenishambulia kwa risasi nikaongea sauti ya kike mfano. Wakili yule na uwezo wake wa kuongea sauti ya kike akasema, afande, afande, ni kweli huyu kanishambulia na sauti na risasi. Anataka kuniua kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Watu wote pale mahakamani wakatabasamu. Wakili akamgeukia Zena akaplay ile audio. Je, hii sauti inayoongea huku ni ya kike au ya kiume? Ni ya kike, Zena akajibu. Ila alirekodi ni wa kike au wa kiume? Wewe si ndio umerekodi kwa sauti ya kike? Vizuri. Basi hata hizo sauti katika kajisimu chako zinaweza zikawa zimerekodiwa na mtu mmoja kwa sauti tofauti tofauti. Kuna watu wengi tu wana uwezo huo. Mfano nani? Na kwa nini nifanye hivyo, kwa manufaa gani? Mfano nani? Mfano mimi hapa, kwani si nimefanya umeona? Si nimeongea hapa sauti ya kike? Mfano pia Joti yule ni mwigizaji, ana uwezo wa kuongea kama babu, binti na hata mtoto kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo ni muombe mheshimiwa hakimu au tupilie mbali huu ushahidi wa sauti na atuletee watu hai na si sauti. Hakimu: shahidi namba 1 Afande Zena, je, unaweza kutuletea baadhi ya watu waliomiliki hizo sauti hapa mahakamani? Moja, wakakiri ni sauti zao, na pili, wakasimama kama mashahidi. Ndiyo, naweza nikawaleta baadhi, ila hawa wagonjwa sitoweza. Huyu bibi na huyu mtoto, ila nitamleta huyo mshambuliwaji Salome aje akiri ni kweli alishambuliwa. Pia nitamleta huyo mume wake akili kumleta kituoni huyo Salome baada ya kushambuliwa. Pia nitamleta mfanyakazi wao Susan akiri ugomvi mshtakiwa na mumewe waliokuwa nao, na pia nitamleta mdogo wake na mshambuliwaji naye aikubali sauti yake na kukiri alichosema ni kweli. Basi mshtakiwa atarudishwa rumande na kesi hii tunaihairisha.
Mpaka Jumatatu ijayo ya tarehe 15 mwezi huu, shahidi aweze leta hao mashahidi alowataja hapo. Court dan dan, likapigwa manyundo matatu pale. Kesi ile ikafungwa na Katarina akarejeshwa katika karandinga tayari kwa kupelekwa rumande kusubiri hiyo wiki ijayo. Alitamani hata awapungie mikono Isaac na mkewe, ila hakuweza. Mikono ilipigwa pingu, waandishi mbalimbali walimpiga picha, machozi tu yalikuwa yakimchuruzika. Kaplezena anaendelea kushughulikia kesi ya Katarina akipanga kumfunga. Kwa bahati mbaya, ushahidi wa sauti aliokuwa akiutegemea unakataliwa mahakamani na kuahidi kuwapeleka baadhi ya watu wenye sauti zile kusudi ni wathibitishe kwa mdomo kile akisemacho. Sasa mpenzi msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, kama nilivyokuambia, hii ni sehemu ya tatu baada ya kusikiliza sehemu ya pili. Nisikuchoshe kwa kufanya simulizi kuwa ndefu sana, badala yake ni kuage hapa nikwambie asante kwa kutufuatilia. Lakini kama ni mpya katika channel ya simulizi ya Ulimbo wa Simulizi, basi bonyeza alama ya neno subscribe, lakini pia washa alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata notification pindi tunapoweka video zetu na simulizi zetu kwa mara ya kwanza kabisa. Na mimi ni Kane Bana Ahmad, lakini pia mwandishi akiwa ni Zuberi Musa Maruma ambaye unampata kwa namba za simu nimeshazitaja mara kadhaa hapo juu, kwa ungana naye kujilamba. Naam, asante na chao.